Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mpenzi mtazamaji, ijue saumu yako. Nia ni muhimu sana katika ibada zote. Hakuna ibada ambayo inaweza kukubaliwa pasina nia. Nini maana ya nia? Wanawachuoni wa lugha wanasema an-niyatu lughatan alqasdu walazmu. Nia maana yake makusudio na maazimio. Nia maana yake kukusudia na kuazimia. Amma shar'an, amma kisheria, nia maana yake, madhehebu manne yamepata kuelezea nia kila mmoja kwa namna yake. Kwa mfano, Alhanafiya, madhehebu ya Imam Abu Hanifa, wao wanasema ya kuwa nia maana yake kisheria qasdu taa wataqarrubi ila Allahi ta'ala fi ijadi lfi'li, ni kukusudia taa ya Allah katika kujikurubisha kwa Allah jalla fi ulah na katika kuleta matendo. Almalikiya, wafuasi au madhehebu ya Imam Malik, wao wanasema ya kuwa nia kisheria qasdu lmukallafi alshay almamura bihi, ni makusudio ya yule aliyekalifishwa katika sheria katika kuleta yale aliyoamrishwa. Ama Ashafiiya wanatuambia ya kuwa nia kisheria maana yake qasdu shay'i muqtarinan bifi'lihi, ni kukusudia jambo kisha ukalifuatisha kwa matendo yake. Alhanabila na wao wanatuambia ya kuwa nia kisheria azmul qalbi ala fi'li alibadati taqarruban ila Allahi jalla fi ulah, ni maazimio ya moyo juu ya kuleta ibada mbalimbali katika kujikurubisha kwa Allah jalla fi ulah. Kiufupi mpenzi mtazamaji, nia maana yake ni makusudio na maazimio, na hii ni kilugha na kisheria nimepata kuwaelezea kwa mujibu wa madhehebu manne. Aina mahalluha, wapi pahala pake? Wanawachuoni licha ya kuikhtilafiana kwao, wengi wanasema ya kuwa wa mahalluha alqalbu, nia pahala pake ni moyoni na wala sio mdomoni. Miongoni mwa wanawachuoni na miongoni mwa vitabu vinavyothibitisha ya kuwa nia pahala pake ni moyoni na wala sio ulimini ni kitabu hiki Alhadiyatul Mardiya bisharhi wa adillati almuqaddimati alhadarmiya cha mwanawachuoni mkubwa Ad-Doktor Al-Ustadh Mustafa Dib Al-Bagha. Katika ukurasa wa 28 mwanawachuoni huyu anatuambia ya kuwa wa mahalluha alqalbu, na pahala pake nia ni moyoni. Walau falau talaffadha bilisanihi, na lau akisema aitamke kwa ulimi, walam yastahdirha, na kisha hakuiletea istihdar, hakuiazimia, hakuikusudia ndani ya moyo, fi qalbihi lam tasihha alibada, ibada haitokubalika na haitosihi. Ina maana ikiwa mtu atatamka nia kwa mdomo lakini moyoni hakunuia, moyoni hakukusudia, moyoni hakuazimia, mwana wa chuoni huyu anakuambia ibada hiyo haitosihi. Walima la, na kwa nini isisihi? Walaqad qala almustafa sallallahu alayhi wasallam, Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo hutokana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kile alichokinuia, bimaana alichokiazimia moyoni na alichokusudia moyoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.